Zaidi ya wanafunzi 100 ambao wanasomea taaluma ya ualimu watanufaika na hazina ya CDF Mandera Kusini. Mbunge wa eneo hilo Abdul Haro amesema watakapohitimu wanatarajiwa kujaza pengo la uhaba wa walimu katika eneo hilo. Haya yanajiri huku shule nyingi hasa Elwak, Banisa na Takaba zikishuhudia uhaba wa walimu baada ya wengi kugura kaskazini mashariki.
An amount of 8 million to do their diploma. Wengine hawajainua because they are not 100. Our Constitution 2010 also recognizes education as a basic human right. So in the region where we come from, Northeastern, we've had these constant teacher challenges. The non-local teachers from the region have been crying about insecurity in the region. Some of them feel uncomfortable being away from their families for long. They want to go back to their regions. So I came into leadership from the word go, having this in mind, that the question of non-local teachers teaching our students in Mandera, Wajir, Garissa is not going to be sustainable. So as a vision carrier, I had to do something. And from the word go, I encouraged my people in my constituency and the people in Northeastern region and the people in Mandera County in general. I encouraged the students who finished Form 4 to take up teaching as a course.
Matarajio yetu ni ya kwamba miaka 4 yakikwisha, hao wanafunzi wote 800 wakihitimu, mahitaji ya walimu katika shule ya upili itatimia.
Gavana wa Machakos Wavinya Ndeti amewakashifu baadhi ya wabunge ambao wana